Hii naweza nikampiga naye hata mtu. Si umeona hapo na haiumii. Yo yo yo. E bwana, wateja wetu mambo vipi? E bwana, mteja wetu ukiangalia hapa hujaona ufunguo wako? Au wewe una ufunguo wa kuwasha tu na ufunguo kama vile wa kwangu? Eh? Au wewe una ufunguo tu kama huu hapa? Basi wewe kama una ufunguo kama huu tuache, tutaongea baadaye kwenye issue nyingine. Hapa tunaongelea mtu wa push to start. Ehe. Tunamuongelea paka, yani ukitaka kujua mwanangu, yani wateja wangu mkitaka kujua kwamba sisi kama Jembe tuna upendo paka na watu wenye Honda, tuna upendo paka mtu mwenye Nissan, tuna upendo paka na mtu wa Mitsubishi. Hmm? Ni jinsi gani tuna upendo sisi Jembe. E bwana, mteja wetu, hebu angalia hapa, ufunguo wako upo? Na kama upo na unatumia ufunguo uliochoka, njoo kwetu tukusaidie. Usitumie ufunguo uliochoka na kati ufunguo kwa Jembe Car Accessory zinapatikana. Na usisahau mteja wetu, hizi haijalishi hata kama kuna utofauti wa kwenye mstari ule mfereji wa uji, haijalishi, sisi tunakuletea from Japan. Ehe, used from Japan. Hem, niambie mteja wetu hapo, umeona ufunguo wako? Ehe, kama una Alphard alafu ufunguo wako umechoka, yani namaanisha ile skeleton. Ehe, hii huu hapa. Ehe, wewe mfano una gari una Crown push to start, ufunguo wako umechoka, huu hapo ufunguo mteja wetu. Na usisahau ni used. Yani tukisema used ni tofauti na mpya. Used ambayo zile gari zilizochinjwa Japani ambazo hazijapendekezwa kuja kwetu kwa sababu ya labda ya chochote kilichojificha ambacho labda viongozi wetu wamesema hii gari haitakiwi kuja, ile gari kule kusinachinjwa. Ikishachinjwa sasa ndo tunakununulia hii. Ndo tofauti wa used na mpya, na mara nyingi used inakuwa ni beta kuliko mpya. Kuna mwingine anaweza akasema kwamba kwa nini nisichukue mpya ndo nzuri? Hapana, mpya ya vitu kama hivi vya ufunguo mpya si beta kama used. Pia naweza nikawa sijui, embo tushauriane kwenye comment, ila ufunguo wako upo? Kama hii hapa ni Subaru mteja wetu, umeona eh? Ni used. Hii naweza nikampiga naye hata mtu, si umeona hapo, na haiumii kwisha mteja wetu eh.